Wananchi wanaoishi pembezoni mwa vijiji vinavyopakana na maeneo ya hifadhi kutofanya maendelezo yoyote hadi zoezi la kuhakiki wa mipaka ya hifadhi hizo litakapokamilika. Taarifa ya David Ramadhani kutoka mkoani Tabora inasomwa hapa studio.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi wa wilaya ya Kaliua mkoani Tabora amesema kwa sasa serikali inaendesha zoezi la uhakiki wa mipaka ya hifadhi na kisha taarifa itakayotolewa itatumika kutoa maamuzi juu ya vijiji vilivyobainika kuwa ndani ya maeneo ya hifadhi.
Ujenzi au kilimo maeneo ya ndani, tubaki pale pale tulipo mpaka hapo serikali itakapoendelea kufanyia kazi. Malengo yetu kwanza, tuhitaji mgogoro, lakini pia tutakuja kukaa pamoja, tutapitia ramani tuone na mazingira halisi.
Waziri Mkuu ametoa ufafanuzi huo baada ya kuombwa na wabunge wa Kaliua na Ulyankulu kutoa maelekezo ya serikali juu ya vijiji vilivyopo kwenye maeneo ya hifadhi licha ya kuwa na cheti halali cha kutambuliwa.
Wanategemea kwamba pia waweze kusikia kidogo namna gani ambapo serikali inasaidia kuhakikisha maeneo mengi ambayo yanaonekana wananchi wanaishi katika maeneo ya hifadhi, nini mpango wa serikali kuona wananchi hao wanaishi katika amani, furaha na utulivu.
Wananchi wa Ulyankulu tunataabika hapa tulipo VETA wanatoa maji Tabora mjini kilomita zaidi ya 90. Shida kubwa sana.
Akizungumza na wananchi wa Kaliua, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania wenye asili ya Burundi waliopewa uraia waache kujihusisha na matukio ya uhalifu, vinginevyo serikali itaamua vingine.
Na mjitahidi sana kuondoa dosari zinazoweza kuharibu sifa hiyo. Dosari hizi tusingependa sana ziendelee, kwa sababu zinaharibu pia hata na mahusiano, zinaharibu pia hata na misimamo ya serikali zetu, lakini pia isije ikasababisha misimamo ya serikali yetu ikabadilika vile vile.